Mwamko na idadi ya Watanzania ambao wanaotumia huduma za bima mbalimbali bado ni mdogo, kwani mpaka sasa asilimia 15 pekee ya watu wake ndio wanaotumia huduma hizi hapa nchini.
Idadi ya watu ambao wanatumia huduma za bima kama takwimu zilivyopatikana kutoka kwa watafiti mbalimbali, Tanzania imethibitika kwamba ni asilimia 15 tu ya Watanzania watu wazima wenye kutumia huduma za bima. Na ukija kwa upande wa Zanzibar, inaonekana kama ni asilimia 5 tu ya Wazanzibari watu wazima wenye kutumia huduma ya bima, kitu ambacho ni asilimia ndogo sana ukilinganisha na idadi ya watu. Hii ni changamoto, na kwa upande wa mamlaka, ukitizama kwa statistics tunazotizama kwa kila mwaka, unakuta ni kama watu 309 tu ndio wanaotumia huduma za bima kwa hapa Zanzibar. Na kwa mujibu wa taarifa tulizopata kutoka kwenye makampuni ya bima, ni ambacho ni kiwango pia ni kidogo. Na ukitizama mpango mkakati wa serikali kufikia mwaka 2030, wanataka angalau ikifika mwaka 2025 at least asilimia 50 ya Watanzania iwe inakata, asilimia 50 ya watu wazima wa Tanzania wao wanatumia huduma ya bima.
Tanzania ni miongoni mwa nchi zinazoendelea. Licha ya wananchi wake kutofautiana kwa kipato, wapo wenye kipato kikubwa, cha kati na cha chini kabisa ambao ndio walio wengi. Kundi hili kwa kiasi kikubwa hushindwa kumudu gharama za vitu mbalimbali vya dharura vinapotokezea, mfano kifo, maradhi, majanga ya moto na mengineyo. Kulingana na hali hii, ndipo kumeonekana upo umuhimu wa kuanzisha bima ya maisha. Je, unafahamu nini kuhusu bima hii na faida zake? Mohamed Khamis Amer ni meneja wa mamlaka ya usimamizi wa bima Tanzania afisi ya Zanzibar, anaeleza.
Bima ya maisha ni bima kama zilivyo bima zingine, ni mkataba baina ya kampuni ya bima na mteja wa bima, ambapo kampuni ya bima inatoa ahadi ya kumwekea akiba mteja wake kwa miaka watakayokubaliana. Endapo atafariki, basi kile kiwango cha fedha ambacho kimewekewa akiba kitapelekwa kwa familia yake, na endapo ule mteja ataishi mpaka mwisho ule mkataba waliowekeana, hajafariki, basi kampuni ya bima inamlipa yule mteja ile akiba pamoja na faida iliyopatikana. Katika mpango huu kuna aina mbalimbali za bima ya maisha. Kuna bima ya maisha inaanzia miaka 5, miaka 10, 15 na kuendelea. Katika mpango huu mteja anakadiriwa kiwango cha kuchangia kila mwezi ambacho atakuwa kikichangia, na atakichangia kwa muda wa mkataba wa miaka waliokubaliana. Endapo yule mteja amechangia kwa kipindi kidogo, labda miaka 2, akafariki, basi kile kiwango cha ada cha mchango aliokubaliana kitalipwa kwa familia. Hapa nitoe mfano. Endapo mteja amekata bima ya maisha ya miaka 5 kwa kiwango cha milioni 5, endapo yule mteja atachangia kwa kipindi cha miaka 2 akafariki, basi kile kiwango cha ahadi cha milioni 5 kitaenda kulipwa kwenye familia yake, licha kuwa hajaweza kuchangia mpaka miaka 5 kukamilika. Na endapo yule mteja ataendelea kuchangia kile kiwango alichopangiwa kwa kila mwezi kwa kipindi cha miaka 5 na miaka 5 ikaisha, basi yule mteja atarejeshewa ile milioni 5 yake pamoja na faida ambayo imepatikana kutokana na uwekezaji wake.
Hii ndiyo bima ya maisha. Licha ya umuhimu wake na faida zake, lakini mpaka leo karne ya 21 idadi ya watumiaji wa huduma hizi ni ndogo. Je, umejiuliza ni kwa nini? Khalidi Omar ni mwananchi, ni mkazi wa visiwa vya Zanzibar. Anasema elimu bado ni ndogo kuhusu wananchi kufahamu umuhimu wa huduma za bima.
Nadhani kwanza hakuna elimu ambayo ya kutosha imetolewa kwa wananchi kuweza kufahamu umuhimu wa bima, lakini pia inaweza ikawasaidia vipi katika maisha yao. Kama endapo kungekuwa na elimu ya kutosha kwao, wakaambiwa kwamba bima ina faida 1, 2, 3, Maanake ni kwamba wengi wangekuwa wameweza kuingia huko na wakaweza kutumia na wakaingia katika bima na takwimu labda zikapanda tofauti na vile ambavyo umeniambia hapo awali. Lakini kitu kingine, tayari hao ambao wapo katika bima, kuna baadhi ya changamoto ambazo zinawakumba ikiwemo namna ya mifumo ya bima, jinsi ambavyo watu wengi wanaingia. Kwanza hii bima, kwa mfano kama bima za afya zimelenga zaidi kwa watu ambao wenye walioajiriwa labda katika serikali ama katika mataasisi binafsi ambao waajiri wao wanawachangia. Lakini vipi kwa wale watu wa kawaida ambao wamejiajiri wenyewe, wanafanya biashara ndogo ndogo? Kwa upande wao nafikiri pia bado elimu ya kwao kuambiwa kwa hata wao wanaweza wakajitoa wakapata bima na hatimaye zikawasaidia. Hiyo ni moja katika eneo la mfumo.
Ali A. Abdallah ni meneja wa redio Salam visiwani Zanzibar, anasema njia ya ufikishaji wa taarifa kuhusu umuhimu wa bima kwa wananchi umekuwa ni mdogo kupitia vyombo vya habari.
Ukichukulia kwamba kuna wengi wanapotoa matangazo kuhusiana na masuala ya uhamasishaji hutumia vyombo vya habari kama vya serikali, inawezekana kwamba wakaweka TBC au ZBC na platform kama hizo. Lakini vile vile kuchukulia kwamba kile kitu ambacho wanachokifanya wao kiende kwa watu maalum wanaosikiliza labda au kuangalia vyombo maalum, wakati hili swala linatakiwa liwe katika upeo wa hali ya juu sana, kutafakari wale waliokuwa katika vijiji ni vipi wa kuweza kuwafikia. Inawezekana huko hawana mazingira ya radio wala television, ni mazingira gani ambayo itakuwa ni sahihi ya kuweza kuwafikia. Lakini sio hao tu, kuna wengine ambao hawana kawaida ya kuangalia television, inawezekana wao wapo kwenye radio, na wengine hali kadhalika wanakuwa kwenye radio lakini kwenye television hawapo.
Kulingana na maisha ya Watanzania, kuna kundi kubwa la watu wenye kipato cha chini ambao kwao imekuwa ni kikwazo kukata huduma za bima licha ya kuwa na uhitaji wa huduma hizo. Je, mamlaka imefanya nini kuwasaidia kundi la watu hawa?
Sisi kama mamlaka tumeruhusu kampuni kufanya bima ndogo ndogo, tunaita micro insurance, kwa ajili ya watu wenye kipato cha chini, kwa sababu imebainika kwamba ili mtu akate bima basi lazima awe na nia ya kukata bima na pia lazima awe na uwezo wa kununua ile bima. Sasa ukilinganisha vipato vya Watanzania walio wengi, wakulima, wafugaji, wavuvi, vipato vyao ni vidogo. Sasa zimepitishwa sera ambazo zimeruhusu sasa bima ndogo ndogo ambazo zinaitwa micro insurance, na tumejaribu kuwashirikisha na wenzetu wa digital platforms, hawa wenye mitandao ya simu, nao waweze kuziuza hizi bima kwa kipato kidogo. Kuna kama hivi, kuna bima ya kulazwa hospitali wanaita Tigo Bima, ambao mteja anaweza akalipa kati ya shilingi 2,000 mpaka 7,000 kwa kila mwezi. Endapo ataugua na kulazwa hospitali, anapewa huduma ya kulipiwa gharama za kulazwa hospitali kwa kila siku, si chini ya 40,000 kwa kila siku.
Ni yapi mapendekezo ya wananchi ili kuona sasa idadi ya Watanzania wanaotumia huduma za bima inaongezeka hapa nchini?
Serikali na mashirika ya bima yanatakiwa yajikite zaidi katika kutoa elimu juu ya umuhimu wa bima kwa wananchi, na wakifanya hivyo maanake wengi watakuwa wanatambua na kila mmoja sasa atakuwa na nafasi ya kuweza kuchagua wapi ambapo patafiti kwake katika kwenda kuliendea bima. Lakini cha pili ni kuweza kurekebisha hizo kanuni za bima na jinsi ambavyo zinavyoweza zikatumika ili kusudi kila mmoja kwa upande wake iweze kuwa rahisi, lakini pia vile vile iweze kutambulika katika kila sehemu na iweze kutumika vizuri.
Wakitaka kupata mafanikio lazima watafute njia ambazo zitaweza kuwafikia walikuwa vijijini, lakini kama kulenga katika mazingira ya tasnia ya habari lazima waangalie radio station zote, hata wale radio station ambaye alikuwa na asilimia labda 5 ya wasikilizaji pia ni Watanzania, wana haki kuweza kuyapata hayo matangazo. TV station zote, mitandao ya kijamii, platform zote waingie ili kuweza kusambaza hii habari. Hata huko vijijini kuweza kutumia makatibu kata, wanakuwa na vikao vyao ili kuweza kuyafikia hayo. Nikiamini hapo tutaweza kufikia angalau asilimia kubwa kuweza kuyafikisha hayo na baadaye kuweza kuyaona matunda yake